Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Adam Mchomvu. Adam Mchomvu ameomba msamaha, amemwomba radhi Emmanuel Mbasha, lakini pia ameomba radhi kwa viongozi wa serikali na kwa watu wote ambao walikwazika na lile jambo ambalo lilitokea siku ya jana. Kuna waliokuwa wakimuunga mkono Mbasha, kuna waliokuwa wakimuunga mkono Adam, lakini yote ni yote ikaonekana ni kwamba Adam amekosea kiasi kikubwa. Hata kama Mbasha alimkosea kiasi gani, alipaswa atumie busara za kiutu uzima, asiweze kumfurumusha na teke ule mtama pale jukwaani, basi aweze kumfuata taratibu na kumweleza kilichotokea. Nilikuwa naona baadhi ya comment zinasema hivyo. Kwa hiyo wengine walikuwa wanamuunga mkono Mchomvu, wanasema umefanya sawa, umemkomesha Mbasha, sijui ana kiherehere ana nini, lakini Mchomvu yeye ameamua kuja kumuomba radhi na ameandika waraka fulani hivi kupitia Instagram page yake. Nikasema si mbaya niweze kukujuza na uweze kufahamu kilichotokea siku ya leo baada ya Adam kuweza kumuomba radhi Mbasha, kwa sababu tukio lililotokea lilikuwa ni tukio ambalo kila mmoja alikuwa akilizungumza kwa namna yake. Mchomvu aliposti picha yenye sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, alafu pale akaandika hivi: dia, akaka hashtag washikaji zangu. Kwanza ni muombe radhi rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pili, kwa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuniamini na kunipa nafasi ambayo bahati mbaya ilitokea tukapishana kauli jukwaani na bwana ndugu msanii mwenzangu. Nimepokea simu mbalimbali za viongozi wa serikali wakinifahamisha namna nilipaswa kufanya wakati wa shambulio lile la mimi kuitwa Adam, unajua we ni bangi sana. Kwa pamoja nimewaelewa. Nikutake radhi pia Emmanuel Mbasha, mimi sina tatizo lolote binafsi na wewe. Kilichotokea ni kukwazika na kauli yako ulioitoa dhidi yangu kwenye tukio kubwa la kitaifa lililotazamwa na mamilioni ya Watanzania. Sisi sote ni vijana na kuna muda tunakosea na tunawekana sawa, japo njia zingine si nzuri. Asante kwa jeshi la polisi chini IGP Simon Sirro kwa maelekezo yenu. Nitayatii na kwa sasa mimi ni balozi wenu wa hiari kabisa. Akaweka ile bendera ya Tanzania. Watu wakaanza ku drop comment zao pale, ya huo ndo ubinadamu na huo ndo wanaume. Lakini Adam ambacho ameandika yeye ameweza kuanza kwanza kuomba radhi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alikuwa anatazama live, na kama unakumbuka alipiga simu pale akazungumza na katibu mwenezi Humphrey Polepole. Sasa kile kilichotokea kama Mheshimiwa Rais anatazama ilikuwa si kitendo kizuri, kwa sababu ni kudhalilishana kwa namna moja ama nyingine. Watu wanasema Mbasha alimdhalilisha Adam kumwambia Adam we bangi sana, lakini pia Adam alimdhalilisha Mbasha kwa kuweza kumpiga ule mtama pale jukwaani, kwa sababu watu wengi walikuwa pale wanatazama. Kwa hiyo kila mmoja wanasema alikuwa na makosa, lakini kosa kubwa likaenda kwa Adam. Wengi wamesema alichokifanya Adam sio sawa, hata kama Mbasha amekukoseaje huwezi kumfanyia vile, sijui nini. Comment zimekuwa nyingi sana. Nikasema si mbaya tulijadili hili kwa pamoja, na kama ambavyo tulikuletea story ya video ile, nadhani umeiona. Tuambie kwa upande wako, baada ya Adam kuomba msamaha, watu wengi wamejikuta wakimsamehe, lakini kule Instagram wanasema wanamshukuru sana Adam kwa sababu Mbasha sijui amekuwa anaingilia sana mambo ya watu, sijui amekuaje, mpaka mimi nashindwa kuelewa. Niliona pia jana post ya Faiza Ali, yeye hadi akamtagi mke wa Adam Mchomvu anaitwa Aisha Mchomvu, akasema hebu niambie mume wako anapenda zawadi gani nije nimletee tu nikienda China, kwa sababu ameninyoshea mtu. Sasa nikaona kumbe watu wamefurahi au wamekuwa wao wameona nani, lakini kiukweli sio Faiza peke yake. Insta jana ilikuwa inamshabikia Adamu. Yaani kila mmoja alikuwa akimshabikia Adamu. Anasema Mbasha umekomeshwa, umezidi kiherehere, unamhitaji mwenzio bangi jukwani, sijui nini. So wengi walikuwa wako upande wa Adamu. Kwa hiyo kiukweli kwa tukio ambalo lilitokea jana na hicho ambacho Adam amekieleza leo, basi wanasema muungwana akivuliwa nguo huchutama, na wanasema siku zote mtu anapotambua kosa lake akaomba radhi, basi hupaswa kusamehewa. Lakini kupitia Instagram page ya Mbasha, yeye hata kabla ya Adam kuja kuomba radhi aliposti picha akiwa amekaa na Adam. Kumbe wanafahamiana bwana hao, inaonekana wanajuana vizuri. Akaandika kwamba nitaongea baadaye, na mpaka sasa bado Mbasha hajaongea chochote. Lakini sasa alichokiandika kwamba nitaongea baadaye, I'll turn off comments ili watu wasiweze comment chochote. Kwa hiyo tunasubiri tamko lake, yeye atasema nini, atazungumza nini. Je, ana uhakika kweli Adam anavuta bangi au inakuwaje?
Basi tutasikia kutoka kwake anakuja na lipi. Kwa hiyo kaa na YouTube channel yetu utazidi kufahamu mengi, lakini tuambie kwa upande wako kile alichokifanya Adam na alichokifanya Mbasha, wewe comment yako unaipeleka wapi? Lakini yote ni yote, Adam ameomba msamaha. Hicho ndicho ambacho tulikuletea. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.